Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baada ya Qur'ani na kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya tulizosomewa ni aya zilizoko katika surati Nabai. Tumesikiliza aya ya 21 mpaka aya ya 30, na ndizo aya tutakazopata faida katika siku ya leo. Na tulikumbushana katika masiku yaliyopita kwamba miongoni mwa faida ya sura hii inasaidia kutibu maradhi ya tumbo sugu. Ukitaka basi yasomee maji kisha mpe anywe mwenye maradhi hayo. Ukitaka andika, si vibaya kuandika. Na kuna watu wengine miili yao huwa ni dhaifu tu, anytime hana nguvu. Miongoni mwa tiba mujarrab ni sura hii, Surati Nabai. Msomaji wetu kwa umakini mkubwa ameanza kutusomea maneno ya Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Maneno haya tumepita pia katika siku ya jana kwamba hakika ya Jahannam kanat, imekuwa huko kabla, kwa kuwa Jahannamu imeandaliwa. Inna jahannama, hakika moto wa Jahannam, kanat mirsada, umekuwa ukiwangojea watu gani? Litaghina maaba, watu wakaidi ndiyo makazi yao. Litaghina maaba, watu makaidi ndiyo makazi yao. Labithina fiha ahqaba, watakaa ndani ya moto huo milele kwa milele. Na wengine wakasema ahqaba ni miaka 80. Tukisema miaka 80, siku moja ya akhera ka alfi sanatin mimma tauduna, ni sawa na miaka yenu 1000. Labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele. Kisha Allah akasema la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja humo katika moto bardan, baridi la kuweza kumstarehesha mtu au baridi la kuweza kumpumzisha mtu.
Wala sharaba, wala hawatopewa kinywaji cha aina yoyote, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa usaa na maji ya chemkayo. Jazaan wifaqa, hayo ni malipo yanayokubaliana na kile walichokifanya katika dunia. Wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Jazaan wifaqa. Allah anasema wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka ule mzani wa sawa siku ya Kiyama. Sio ule mzani wa kwetu leo watu wanaweka shilingi chini, wanaweka shilingi 500. Nilisikia baadhi ya watu wanalalamika, wanasema kilo unayoinunua soko kuu haifanani na ya Mkuyuni. Ina maana si mzani wa sawa. Fala tudhlamu nafsun shay'a, Mwenyezi Mungu anasema haiwezi kudhulumiwa nafsi chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata kama alichofanya kitakuwa na uzito wa punje ya khardal, ataina biha, tutakileta siku hiyo ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, na tunatosha kabisa sisi kuwa ni wahasibu wazuri. Jazaan wifaqa, kila atakayelipwa basi ajue analipwa kinachokubaliana na alichofanya, hawezi kuzidishiwa. Allah tabaraka wa taala si dhalim. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika hawa watu kule duniani walikuwa hawatumai kama kuna siku watahesabiwa. Na kutumai kutohesabiwa ni namna unavyoghafilika na namna unavyofanya mambo makubwa makubwa, tena mambo ambayo hata umma zilizotangulia hawakufanya hayo. Ni kuonyesha kwamba wewe la tarju hisaba, hutegemei kama utahesabiwa. Na kwa nini usihesabiwe? Qur'ani inasema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wa inna alaykum, hakika juu yenu, lahafidhin, mnao malaika wanaohifadhi mambo. Allah amewaweka automatic. Lahafidhin kiraman katibina, waandishi waheshimiwa. So mwandishi wa hovyo hovyo kasahau hili kaweka lingine. Kiraman katibin, waandishi waheshimiwa, Mwenyezi Mungu amekuwekea. Na ndivyo anavyogawa majukumu yake. Alimuita Jibril akamwambia, we kazi yako Jibril utapeleka wahi, we Israfil utapuliza parapanda. Akamuita Mikail akamwambia, we utatoa riziki. Kisha Malakul Mauti akamwambia, we utatoa roho. Ni kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anagawa majukumu na kukufunza wewe hata nyumbani kwako, gawa majukumu. Bila kuyagawanya haya majukumu utaharibikiwa tu. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila kitu, lakini amezingatia huu mfumo. Sasa turudi katika surati An-Naba, tusitoke sana. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika hawa watu tulioandalia Jahannam walikuwa huko duniani la yarjuna hisaba, hawatumai kama kuna siku watahesabiwa. Mwenyezi Mungu atawaambia fadhuqu, onjeni adhabu. Nimeruka eh? Wakadhabu biayatina kidhaba. Tuko pamoja eh?
Tuangalie ili kusudi nisije nikaruka. Wakadhabu biayatina kidhaba, na wakazikadhibisha sana aya zetu. Hii kidhaba ya pili ni taukidi ya neno wakadhabu. Wakadhabu biayatina kidhaba, na wakazipinga sana aya zetu. Na utakuta leo akifanya jambo mtu, ukitaka kumpa nasu ya aya au nasu ya hadithi, utamsikia anasema kaanza sasa aya zake. Yani kila neno anatia aya tu, kila jambo likifanyika yeye anataka kuleta aya tu. Hivi hatuwezi kwenda na maongezi bila aya? Wakati kitabu hiki la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, hakina uongo, hakina figisu. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifunzwa wakati wa Israi na Mi'raj, alipomuona Ifriti yule jini. Maana tukisema Ifrit ni kabila miongoni mwa makabila ya majini, Ifritun min aljinni, anakuja kwa kasi. Mtume anakwenda kwa mwendo wa Burak. Buraki tunajua alikuwa anaweka unyayo wake sehemu ambapo jicho linaishia kufanyaje? Kuona. Lakini jini kwa spidi aliyokuwa nayo aliweza kumfukuza yule Burak. Kullama altafata raahu, Mtume wakati anakwenda kwa spidi ya Burak, kila akigeuka anamuona yule ifriti min aljinni yatba'uhu bishuhubin minan nar, akimfata na kijinga cha moto kashika. Jibril anamwambia Mtume, ala uallimuka bikalimati au ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafiat sha'latuhu wa kharra fihi, nikufunze Muhammad maneno ambayo utayoyasema, ukiyasema maneno haya huo moto aliyoushika jini utazima na ataangukia pua. Mtume anasema balaa. Tunaizungumza Qur'ani leo, watu hawataki Qur'an, si wapenzi wa Qur'an. Mtume anamwambia Jibril, nifunze. Jibril anamwambia qul, sema a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Mungu yaliyotimia. Kwa hiyo mtume hapa alitumia nini? Alisema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati, afwan, najilinda kwa dhati ya Mwenyezi Mungu aliyemkarimu na kwa maneno yaliyotimia, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, ambayo hayawezi kuingiwa na figisu ya mwema au muovu. Qur'an. Lakini leo watu wakadhabu biayatina kidhaba, wanapinga sana aya zetu. Na hii ilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu mmoja alikuwa akiitwa Al-As ibn Wa'il As-Sahmi. Yeye alisema in kana ma yaqulu Muhammadun fil akhirati haqqan la u'tiyanna malan wa walada, kama haya anayotuambia Mtume Muhammad kule akhera yapo, sasa mimi nakuthibitishieni hata kule akhera la u'tiyanna malan wa walada, hela nitakuwa nazo tu, msinitishe. Hata kule kwa Mungu mimi nitakuwa na hela. Yani akili yake inamwambia kwa Mungu kuna bukuteni, bukudasi, buku mbili, buku. La utiyanna malan wa walada, kule nitakuwa na pesa na kule nitakuwa na watoto. Mwenyezi Mungu aliyasikia hayo. Hata wewe ukifanya jeuri Mungu anakuona. Inna Allaha yamhalu wala inna Allaha yamhilu wala yumhal. Mungu anavumilia watu, lakini watu hawamvumilii Mungu. Usije ukasema mimi bwana nimemvumilia sana Mungu. Mungu ndo kakuvumilia wewe. Aliposema maneno haya, Jibu likaja katika surati Maryam. Mwenyezi Mungu anasema, afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala lautiyanna malan wa walada attala'a al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqul wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqul wa ya'tina farda. Huyu bwana baada ya kusema akhira nitakuwa na pesa, Mwenyezi Mungu anajibu anasema, afaraaita alladhi kafara biayatina, tuko wakadhabu biayatina kidhaba, wamezikadhibisha sana aya zetu. Afaraaita, umemuona, alladhi kafara biayatina, ambaye anayetoka front kupinga aya zetu. Waqala, na amethubutu kusema, la utiyanna malan wa walada fil akhirah, hata kule akhira nitakuwa na pesa, nitakuwa na watoto. Attala alghaib, hivi kaichungulia ghaibu huyo? Amittakhadha inda arrahmani ahda, au kwa Mungu ana ahadi huyo? Kalla, anafikiri hovyo. Sanaktubu ma yaqulu, tutayaandika yote anayoyasema. Ndio tukaambizana, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin. Sanaktubu ma yaqul, tutayaandika anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, kisha yeye tutamuongeza adhabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu katumia neno hili wanamuddu lahu min aladhabi madda? Adhabu ilianza kumsibu akiwa duniani. Siku moja huyu Al-As ibn Wa'il Sahmi alikuwa na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahali, wanatembea katika zile njia za Makka. Falaqiya Rasulullah, wakakutana na Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Fajaala yastahziani bih, wakawa wakimfanyia mchezo Mtume Muhammad kama ilivyo kanuni ya Makuraishi walivyokuwa. Aulqiya dhikru alayhi min bainina, eti kapewa utume na si tupo. Inawezekana vipi? Mimi Abu Jahali nipo, we Al-As ibn Wa'il upo, Walid ibn Mughira yupo, fulani yupo, eti kapewa yeye tu. Jamaa fiksi kweli huyu. Faja'ala yastahziani bihi, wakawa wakimchezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msemaji mkuu alikuwa ni Al-As ibn Wa'il. Falamma kana fi khalwatihi, Mtume alipokwenda kwenye chemba yake, daa lahu, alimuombea dua akasema, Allahumma sallituhu shauka min ashwakil ardi, e Mwenyezi Mungu msalitishe huyu na mwiba katika miba ya ardhini. Yule bwana siku moja akachomwa na mwiba tu mmoja, miguu yote miwili ikaanza kutoa majipu, yote miguu miwili ikaanza kutoa majipu. Na we ukiona hali hiyo stuka, maana unaweza ukakatwa chupa mguu mmoja alafu na wakushoto ukaumia, ushapigwa wewe mjini hapa. Wewe umechomwa chupa mguu wa kulia na wakushoto nao unauma, usipokimbia kwa Abu Jadawi imekula kwako. Sasa Mtume alipokaa chemba, daa lahu, alimwombea dua, waqala, na akasema, Allahumma sallituhu shaukan min ashwakil ardhi, e Mwenyezi Mungu msalitishe huyu na miba katika miba ya ardhini. Siku moja anachomwa mwiba, basi biashara ikaishia hapo, miguu yote ikatoa majipu, vidonda, akawa ni mtu wa kulala ardhini. Watoto wake wanahangaika kutafuta waganga, huku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi
Mtume Muhammad alikuwa ni mujabu da'wa, alikuwa anajibu.
sallallahu alaihi wasallam.
Turudi, wakadhabu biayatina kidhaba, walizipinga sana Aya zetu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekihifadhi kwa kukiandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekihifadhi kwa maandishi. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Qaf, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mahallu shahidi, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekihifadhi kwa maandishi. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, tunakijua kinachopita kwenye nafsi yake. We hata ukiwaza namtaka mke wa jirani, ukiwaza hivyo tu Mungu kajua. Ukiwaza katika nafsi, huyu kiherehere, Mungu anajua. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, tunakijua kinachompitia katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, na sisi tuko jirani naye kama vile mshipa wa shingo. Hablul warid, mshipa wa shingo. Idh, muda wowote anapoamka, yatalaqqa almutalaqiyan, wanakutana malaika wawili, anil yamini wa anil shimal, kutoka kulia kutoka kushoto. Qaid, wanakuja kukaa pale, wanasubiri. Ma yalfidhu min qawli, hatamki chochote, illa ladaihi raqiba, isipokuwa mbele yake yupo malaika anangoja. Atid, kupokea. Unasema nini? Ropoka tu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Kisha Allah pale chini katika Kafu anasema wajaat sakratul maut, wajaat sakratul maut bilhaqi, na mauti yatakapokuja kikweli kweli, sasa ndio unatoka roho, utaambiwa dhalika ma kunta minhu tahid, hiki ndio ulichokuwa unakimbia. Leo binadamu tunahangaika sana, kaumwa kidogo ni cheki bwana, cheki typhoid, umecheki na malaria au na amiba na yenyewe, cheki vyote, cheki vyote. Wajaat sakratul mauti bil haqq, sakratul mauti itakapokuja kikweli kweli, acha ile ya uongo, sasa ile yenyewe, dhalika, utaambiwa haya ma kunta minhu tahid, ndio uliokuwa ukiyakimbia. Tuko wakadhabu biayatina kidhaba. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekihifadhi kwa kukiandika, tumekiweka kwenye maandishi. Inna Allaha yamhilu wala yumhal, Mwenyezi Mungu anawangoja watu wala hangojewi. Inna Allaha yamhilu wala yumhal, Mungu anawavumilia watu wala watu hawamvumilii Mungu. Leo fanya unayoyafanya, lakini Mungu anaweza akakulipa hapa hapa duniani na ukajua nimelipwa hili kwa sababu ya lile. Takupa kisa kimoja. Moja katika watu waliotangulia alikuwa akifanya biashara ya kununua ng'ombe, ananunua kondoo, ananunua mbuzi, anachinja mwenyewe, ana mikokoteni yake, ana supply katika mabucha ya watu. Tula hayatihi, katika maisha yake yote, yastaiqidhu bukra, anaamka mapema mno kwenda mnadani kuchukua ng'ombe, analeta, anachinja, ana supply nyama.
Lakini moja katika masiku ametoka alfajiri nyumbani kwake, anamkuta mwanamke fi qari'ati tariq, katika njia panda, watu wamemdidimiza kisu cha tumbo, watu waishafanya yao, kama mengine pia walifanya, Allahu a'lam. Lakini yeye alivyotazama alikuta mwanamke huyo kadidimizwa kisu cha tumbo, lakini bado tatanafasu al-anfusa al-akhira, anapumua zile pumzi za mwisho. Yule bwana anasogea kutoa kile kisu, mara watu wanakuja wanaambia, hapo hapo Sheikh, hapo hapo Sheikh, wataka kumalizia? Anauliza, mimi ninasaidia. Anaambia hapana, unataka kumalizia wewe. Huyu bwana ndio alisema haya maneno, inna Allaha yamhilu wala yumhal, Mungu anawavumilia watu wala Mungu havumiliwi. Usije ukapata shida ukasema nishamvumilia sana mimi Mungu, tokea mwaka juzi sina hela, nipo tu. Wewe tena umvumilie Mungu? Mungu anakuvumilia wewe. Yule bwana anapelekwa jela, anahojiwa kesho kwamba wewe umefanya hili. Anasema mimi sijafanya, lakini ninastahiki kuuawa. Lianna Allaha yamhilu wala yumhalu, mimi nafaa kuuawa kwa kuwa Mungu anavumilia watu, ila watu hawamvumilii. Wanamwambia tueleze kisa chako. Anawaambia mimi sikuwa nashughulika na ng'ombe wala mbuzi wala kondoo hapo kabla. Hii ni kazi ya pili hii. Mwanzo mimi nilikuwa nashughulika kuwavusha watu katika kivuko. Nilikuwa na mtumbwi wangu, basi nasoza nasoza nasoza. Ngambo ya pili mtu akifika ananipa 500 yangu narudi. Lakini moja katika masiku akapanda katika mtumbwi wangu mwanamke mzuri sijapata kuona. Yule bwana anasema nikasomesha, huku anapiga ile kasia yake, huku anasomesha. Anasema fa abat, yule mwanamke akakataa. Sasa haiwezekani bwana, kama 500 yako ya kunivusha hii hapa, sio kanisomesha alafu baadaye ukanivusha bure alafu baadaye tuelewane, haiwezekani. Yule bwana anasema hakuna siku nilichukia kama siku hiyo, hakuna siku nilikasirika kama siku hiyo. Nilijiona mnyonge, nilijiona dhalili, nilijiona sifai. Basi nikaendelea na ile shughuli kwa muda. Siku nyingine inafata, yule mwanamke kapanda katika huo huo mtumbwi wangu, lakini jamaa walikuwa washafanya mambo, alikuwa na mtoto. Yule bwana anasema nikahisi kwa sababu amezaa kazi itakuwa nyepesi, Kwa sababu watu washatumia tena, shazaa na kadhalika, kazi yangu haiwezi kuwa ngumu. Nikaomba tena mzigo, akanitosa. Tuko pamoja shehe? Yaani kasimama pale pale, haiwezekani hii issue. Anasema nikakasirika mara mbili ya kule ilivyokuwa mwanzo. Kwanza kazaa, watu washamtumia, bado hanitaki tu. Anasema basi nikakichukua kile kitoto alichokuwa amekibeba, nikatia kichwa chake kwenye maji. Kile kitoto kikapiga kelele mpaka kikanyoka. Ina maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akakiua kile kitoto. Anasema nikamchukua na yeye nikamsukumiza kwenye maji, nikageuza mimi mtumbwi wangu nikarudi nilikotoka. Inna Allaha yamhilu wala yumhal, Mungu anawavumilia watu, watu hawamvumilii Mungu. Baada ya tukio hilo nikabadili kazi, kaona si kazi tena hii ya kufanya, fanye kazi nyingine bwana. Ndio nikaanzisha hii kazi ya kununua ng'ombe, mbuzi, kondoo na supply katika mabucha. Nikajua nimewini. Lakini kumbe Mungu anafanyaje? Ananisubiri. Wewe ulikwepa kesi yako, sasa nakwenda kukukamata katika kesi ambayo si yako. Na ndio maana alisema sijaua lakini nastahiki kunyongwa.
Sijaua lakini nastahiki kunyongwa. Mungu hasahau. Na usidhani kwamba utamuasi hapo atakuletea pale pale malipo kutokana na kile ulichokifanya. Atakuletea siku nyingine kwa tukio lingine, wakati huo umesahau, na ndio utaanza kupiga kelele, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Binadamu hivyo hivyo, akipata jambo tu anapiga kelele, harudishi mkanda kule alikotoka. Amefanya nini? Je, haiwezi kuwa ni malipo ya kile alichofanya? Turudi katika surati Nabai, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekihifadhi kwa maandishi. Mwenyezi Mungu atawaambia fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Usipinge tu ukajiona mjanja. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Utbatu ibnu Abi Lahabi, ni mtoto wa Abi Lahabi kabisa. Utbatu ibnu Abi Lahabi, iliposhuka Qur'ani katika surati An-Najmi, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Iliposhuka Najmi akasema ikhbiru Muhammada au ablighu Muhammadan inni kafirun binujumi alquran. Ina maana huyu tafsiri aliielewa vizuri, na ndio maana akasema inni kafirun binujumi alquran. Maana katika lugha ya Kiarabu ikija neno an-najmu inakuwa na maana pana sana. Inaweza ikawa ni zile za mbinguni, nyota ya nini? Ya mbinguni. Wa idhan nujumun kadarat, itakuwa hivyo. Na inaweza ikawa sio nyota ya kule, Mungu akakusudia marando yanayotambaa kama ilivyokuja katika Qur'ani, an-najmu wash-shajaru yasjudan. Kataja najmu, mmea unaotambaa, washajaru, na mti wenye muundi, yasjudani, vyote vinamsujudia Allah tabaraka wa taala. Na inaweza ikaja an-najmu bimaana ayatan au ayatainin au thalathan au arba'an. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitaja najmu anakusudia ni zile sura fupi fupi, inna a'tainaka al-kauthar, moja, fasalli lirabbika wanhar, mbili, inna shani'aka huwal abtar, tatu. Hizi ndio najmu. Mwenyezi Mungu akasema wan najmi idha hawa, na apa kwa hizi najmi zinaposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma dhalla sahibukum wama ghawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu bwana aliposikia haya maneno akasema abalighu Muhammada, mfikishieni habari Mtume Muhammad, inni kafirun binujumi alquran, kwamba mimi hizo aya zake nimezipinga, nimezipinga na sikubaliani naye kabisa. Maneno yale yalimuuma Mtume. Mtu akikukera wakati mwingine kaa chemba. Mtume akakaa chemba akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, huyu si jeuri, sallituhu kalban min kilabika, hebu msalitishe na mbwa miongoni mwa mambwa yako ya Rabbi, msalitishe na mbwa miongoni mwa mambwa yako ya Rabbi. Wakati mwingine mtu akikukera usimwache tu, namwacha tu bwana, haiwezekani. Mtume alikuwa akikaa chemba. Abu Lahabi aliposikia hii dua ya Mtume Muhammad akamwambia, mwanangu umelileta, au mwanangu umeshalikoroga. Huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Akinyanyua mikono yake kwa Allah huwa hairudi tupu. Kuwa na tahadhari, kama kasema Mwenyezi Mungu akusaliti na mbwa miongoni mwa mambwa wake, we kuna hatari. Kila alipokuwa akisafiri mwanaye anawahusia wale wanaokwenda naye, hakikisheni mnapolala mwanangu awe katikati, mumlinde. Si unajua Abu Lahab kidogo alikuwa taita, alikuwa taita, alikuwa jeuri, na mke wake hivyo hivyo alikuwa jeuri. Unajua unaweza ukaoa mume ukawa wenge, mke wenge, yani wote madishi yamegeuka, mke na mume wote madishi tu. Inawezekana hiyo. Na ukitaka kujua kwamba madishi huwa tunarudi kwenye kisa. Ukitaka kujua madishi yamegeuka, iliposhuka ile wamraatuhu hammalatal hatab, na mkewe ambaye ni mchochezi wa kuni. Al-Imam Uthaymeen akasema hammalatal hatabi inayokusudiwa alikuwa akimtega miba mtume njiani, ndio mchochezi wa zile kuni. Sasa usije ukasema mchochezi wa kuni ukaondoka hujaelewa. Alikuwa anachochea kuni, alikuwa anapika uji msibani au vipi? Hammalatal hatabi alikuwa akimtega Mtume Muhammad miba. Yaani ni mwanaye, lakini kwa roho yake mbaya anakwenda njiani anatega miba. Yaani raha yake akiona mtume anachomwa ile miba. Sasa ilipomtaja Qur'ani wa mraatuhu hammalatal hatabi, alichukua jiwe akawa anazunguka mtaani, anasema namtafuta Muhammad. Kwa nini? Anasema mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Huyu mtoto kazidi kututukana kututukana, sasa mwisho leo. Wa dinahu qalaina, na dini yake tumeing'oa, tunaitupilia mbali. Wa amrahu asaina, na amri yake hatuitaki kuanzia leo. Mtume wakati huo amekaa katika Al-Kaaba, yuko na Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar anamuona mke wa Abu Lahab anakuja akashika jiwe, anamwambia bale ya Rasulullah, takupasua huyo, eba tusepe. Mtume anamwambia Abu Bakar, tulia bwana, unadhani ataniona huyo? Huyo hawezi kuniona, mwache aje. Faqara aya wa atasama bihi, Mtume akasoma aya moja kisha akawa anairudia hiyo hiyo. Sasa aya gani usiniulize.
Tafute kwa muda wako.
Faqara aya wa atasama bihi, anafika anamuuliza Abu Bakari, huyu Muhammad yuko wapi? Ambia mimi sielewi. Ambia mwambie namsaka usiku na mchana, mimi nikimuona aidha zake ama zangu. Yule mwanamke akageuka akaondoka. Mtume anamwambia Abu Bakari, si nikwambia shehe, huyu hawezi kuona. Na ndiyo Qur'ani inaripoti, wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Unaposoma Qur'ani tunaweka kati yako na wale ambao wasioamini pazia, hata akija mtu haoni shehe. Lakini ujue tu ni aya gani na inasomwaje. Unaweza ukavurumisha tu aya ukaambulia kupewa thawabu na watu wakakuona. Na watu wakakuona shehe. Matokeo yake ukaanza kuamini kwamba aya ni za uongo, kumbe wewe ndio muongo, umekosea kusoma. Sasa turudi huku katika kisa cha mtoto wa Abi Lahab, ya? Anawahusia wale watu wanaosafiri naye, hakikisheni huyu mwanangu mkikaa mnamuweka katikati yenu, kwa sababu keshaombewa dua na Mtume, dua yake akiomba huwa hairudi tupu. Wamefika sehemu moja inaitwa Haran, wale watu wamemzunguka pembeni. Basi yule akaja simba, na yule simba alipofika, fajaala yashumu wahidan ba'da wahidin kaannahu yatlubuhu, akawa anafika anamnusa mmoja mmoja waliolala, kama vile anajua harufu ya mtu ambaye nimeagizwa kwake. Baadaye akatazama akamwona yule amelala katikati, basi akachupa pale katikati yule simba. Alipofika katikati, basi akamchukua akamtupa nje katikati ya kundi la watu, halafu akampasua vipande viwili Min ra'sihi ila qadamaihi, kutoka kichwani kwake mpaka katika Mtume alikuwa akiwaombea watu. Haiwezekani tu shekhe, wewe umenunua viatu vipya unakuja msikitini, alafu mtu anakusikiliza darsa, akimaliza anaondoka na viatu vyake, viatu vyako kama vile kanunua yeye au alikuazimisha tu, au mwingine kihuni kihuni tu. Hasa wakati mwingine hata kama ndio usiwaroge wote, wezi wote, unaonyesha hata mmoja wa mfano. Unajua jamaa yule huwa anatustai tu, lakini akiamua kutubutua anatubutua. Turudi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu katika maisha ya binadamu tumekihifadhi kwa maandishi. Fadhuku, tumikieni adhabu. Falan nazidakum, hatutokuzidishieni illa adhaba, isipokuwa adhabu. Pale mnapopiga kelele kwamba tumezidiwa, falan nazidakum illa adhaba. Na zimekuja riwaya kwamba watu wa motoni watakapoona wanaungua sana, watakumbuka maisha ya duniani, watamwambia ya Rabbi, walau tuletee mvua basi, kwa sababu wanaamini kwamba ile mvua ikija itazima nini? Itazima moto. Mwenyezi Mungu atawaletea mvua ya mawe, shekhe, kupiga jiwe hapa linatokea pahala huko.
Subhanallah.
Hayo ndiyo maisha ya motoni. Ukisema mimi na kiu, illa hamiman wa ghasaqa, maji yaliyochemka na usaa. Ukisema mimi na njaa, Qur'ani inasema inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali hamim. Ipo miti inaitwa zakum, miti ya mizakum, ta'amul athim, ni chakula cha watu wenye madhambi. Miti hii inasifika kwa miba, unakula ule mti alafu mwiba unatoka hapa. Inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun, ukila ile miti ndani ya tumbo lako utafikiri kuna mtu anachemsha maji au anachemsha chai. Sasa Allah anasema fadhuku falan nazidakum illa adhaba, tumikieni, onjeni adhabu, hatutozidisha isipokuwa adhabu juu ya adhabu. Allah tabaraka wa taala akitujalia katika siku ya kesho tutaanza na watu wa peponi pale aliposema inna lilmuttaqina mafaza. Na watu jana waliomba kwamba kabla hatujasoma dua yetu ya mwezi wa Ramadhan tukaribishe maswali kwa darsa hii tuliyoitoa. Insha Allah alaikum, kama kuna mtu ana jambo tusaidiane katika dini yetu, basi anaweza akauliza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba na sisi tupate faida ya aya aliyokuwa akiisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hilo ni ombi, Sio swali.
Hilo ndio sio swali.
Inshallah. Yeye anasema amekuja darsa kuja kusoma, lakini ameomba faida ya aya aliyoisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah biidhnillah, kesho Mungu akituweka hai na salama tutapeana faida hiyo. Asante. Swali lingine? Naam Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nini hukumu ya mtu anayezini mwezi wa Ramadhani? Swali lake ndio hilo. Nini hukumu ya mtu anayezini mwezi wa Ramadhani? Tunaye Sheikh Abu Jadawi, mpe faida ya nini hukumu ya mtu anayezini mwezi wa Ramadhani. Yeye kauliza hukumu, hakuuliza madhambi. Sasa nadhani utamweka sawa zaidi kama alikusudia dhambi, alikusudia hukumu, wallahu a'lam.
Kwanza tutajibu hukumu, lakini pia madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, na wala msikaribie zinaa, hakika zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Kawaida ya Qur'ani huwa inakataza kukaribia madhambi, sikwambii kuyafanya madhambi yenyewe, lakini kile kitendo tu cha kuyakaribia Qur'ani inakataza. Hii ni kumtahadharisha mwanadamu asiziendee zile njia zitakazompelekea yeye kuyafanya yale madhambi. Na ndio maana utaona wa in khiftum an tuqsitu fil yatama, si ndio?
Alla tuksitu.
Alla tuqsitu fil yatama, mkihofia ya kwamba hamtoweza kufanya uadilifu kwa mayatima. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha lile tendo la kutokufanya uadilifu kwa mayatima. Hivi ndivyo ilivyo Qur'an. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, alikataza hata kuikaribia ile zina yenyewe, yaani kufanya yale mambo ambayo yanaweza yakakupelekea wewe ukazini. Na akasema zina ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo unapozini, iwe ni mwezi wa Ramadhani au nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuwa umevunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uandikiwe madhambi. Lakini kwa yule anayefanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, madhambi yanakuwa ni maradufu. Kwanza kafanya kosa la kuzini, lakini pili zinaa yenyewe ameifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama ambavyo mema yanaungwa maradufu na maovu kadhalika yanaungwa maradufu. Lakini ikiwa kafanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu yake inabatulika, itamlazimu kuja kuilipa hiyo siku. Mbali na kulipa, anatakiwa atoe kafara. Kutoa kafara ni kuliacha shingo huru, kama anamiliki mtumwa amwache. Hana uwezo wa kuliacha shingo huru, afunge miezi miwili yenye kufuatana. Hana uwezo wa kulifanya hilo, basi awalishe maskini 60. Siku moja sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, halaktu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama ahlakaka, na ni kipi kilichokuangamiza? Yule sahaba akasema, waqa'atu ala mraati fi Ramadhani, nimemuingilia mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, una uwezo wa kuacha shingo huru? Akasema sina uwezo. Akamuuliza tena, unaweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Akasema sina uwezo huo. Akamuuliza tena, unaweza kuwalisha maskini 60? Akasema sina uwezo. Kisha yule bwana fajalasa, akakaa kwenye majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kidogo akaja bwana na fuko la tende akampa Mtume kama sadaka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua lile fuko la tende akampa yule sahaba, akamwambia tasaddaq biha, nenda ukatoe sadaka tende hizi. Yule bwana akasema, ya Rasulullah, hivi kuna maskini kuliko sisi katika huu mji wa Madina huu? Kuna familia ambayo ni maskini kutuzidi sisi? Mimi ninaona kwamba familia yetu ina haja ya hizi tende kuliko watu wengine. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa fadhahika, akacheka, hata badat na wajidhu, mpaka yale magego yafanyaje yakaonekana. Kisha akamwambia, chukua, nenda kale na familia yako. Sasa pana vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuvizingatie hapa. Huyu alifanya tendo la jimai na mkewe, kwanza saumu yake ikabatulika, lakini pili akaambiwa ailipe ile siku na atoe kafara. Sasa kwa yule anayefanya zinaa, maana yake anafanya jimai na mtu na mwanamke ambaye si mkewe, cha kwanza anaandikiwa madhambi.
ikiwa atafanya mchana. Lakini mbali na kuandikiwa madhambi tu, madhambi yanaungwa maradufu. Ni tofauti na angefanya katika masiku mengine yasiyokuwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia funga yake itakuwa imebatilika na atatakiwa ilipe siku ile, lakini pia alipe kafara kama nilivyoeleza. Atalipa kafara kama nilivyoeleza. Lakini kama atafanya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunayo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sayyi'atu ta'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba, maovu yanakula mema kama ambavyo moto unavyokula nini? Unavyokula kuni. Sasa wewe umefunga mchana, umefanya jema, kisha usiku unafanya uzinifu, basi haya maovu ya usiku haya ya uzinifu yanakula hili jema ulilofanya mchana, na huenda yale maovu yanakula zaidi mema kuliko ambavyo ungefanya mema ukapata faida zake. Manake lile ovu litakula mema na bado wewe utabakia na maovu maradufu. Kwa hiyo tusije tukajidanganya kwamba mimi sinafanya usiku bwana, mchana nimefunga, funga yangu imeswihi. Lakini kule kusihi kwa funga yako mchana kuna kwenda kuchafua na lile ovu utakalolifanya usiku. Na Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, mche Mwenyezi Mungu mahala popote utakapokuwa. Ukifanya kosa fatishia nini? Jema. Lile jema litafuta kosa, si kufanya jema kisha ukafatishia kosa. Hayo sio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Halafu lengo la kufunga ni funga ikutoe kwenye maasi, ikulete katika takwa Allah, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama umefunga mchana kisha usiku umezini, lengo la wewe kutakiwa kufunga litakuwa limekamilika? Litakuwa halijokamilika. Nafikiri nadhani nimeeleweka eh?
Shukran kwa majibu mapana yenye ufasaha mazuri. Nadhani hata muulizaji amefaidika kwamba mtu huyu akizini usiku, kanuni ya maovu huwa yanakula mema. Kwa hiyo anaitafuna saumu yake yote ya mchana, na huenda na akabaki na mzigo wa madhambi tena. Nadhani majibu yako ni hayo. Swali namba 3. Naam Sheikh.
Mimi niko hapo hapo shehe.
Ndio.
Aliyozini usiku kafara yake inakuwa ipi? Tumesikia amezini mchana, kafara yake kwanza atalipa hiyo siku na atakuja kwa miezi miwili mfululizo. Huyu ambaye amezini usiku na mke sio kuwa wake, hapa kafara yake ni ipi ambayo anaweza kufanya, au ni toba ambayo anaweza kuileta pia?
Ukitaka hukumu yake si jalda. Azaniyatu wazani fajlidu. Kwanza ukitaka twende haki bina haki, mzinzi wa kike na wa kiume, fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda. Kwanza ukitaka hukumu ale bakora, ndio tunachotaka. Qur'ani imepita hapa na sisi tupite hapo. Kama yeye ni mke wa mtu, ni mme wa mtu, Qur'ani inavyotaka basi apigwe mawe mpaka afe. Sasa kama hizi hukumu hazitekelezeki, kumpiga mtu fimbo na kupeleka polisi, kwanza hawezi kukubali. Ukimuua ndio kabisa unaweza ukanyongwa, utaulizwa hapa Saudia. Sasa nini kifanyike, Sheikh Abu Janda?
Tayib, huyo anayezini usiku anaandikiwa madhambi kama tulivyosema, tena yanakuwa ni maradufu kafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imamu Sha'arawi rahimahullahu ta'ala anasema innal a'mala tushrafu bisharafil amakin kama tushrafu bisharafi zaman, hakika matendo yote huwa yanapata utukufu kulingana na mahala fulani, kama ambavyo kuna baadhi ya ibada zinapata utukufu kulingana na eneo. Nitakupa mfano. Ukiswali rakaa mbili katika Masjidi Jauhari Huwezi ukalingana na yule aliyeswali rakaa mbili Masjidul Haram au Masjidun Nabawi au Masjidul Aqsa, atakuwa anakuzidi. Hizi rakaa mbili zinakuwa zimepata utukufu kulingana na lile eneo ambalo kafanyia ibada hiyo. Sasa tunaambiwa na kadhalika, kuna baadhi ya ibada zinapata utukufu kulingana na muda wenyewe, bisharafi zamani, ule muda. Yule anayeswali rakaa mbili katika usiku wa Lailatul Qadri hawezi kulingana na yule anayeswali rakaa mbili katika usiku usiokuwa wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo utaona hizi rakaa mbili zinazosaliwa katika usiku wa Lailatul Qadri zimepata sharafu bisharafi zaman kulingana na ile Lailatul Qadri. Ndivyo ambavyo yule anayefanya madhambi katika miezi mingine isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, madhambi yake hayawezi kulingana na yule anayefanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo ibada zinapata sharafu kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani, na ndivyo ambavyo mtu akifanya madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi, tofauti na yale madhambi yanayofanywa katika masiku mengine. Sasa huyu anayezini usiku hana cha kafara isipokuwa ataandikiwa nini? Madhambi. Tumeelewana Sheikh? Na madhambi yake yanaungwa maradufu, ieleweke hivyo. Hakuna kafara kwa mtu huyo.
Na kwa faida tu tunamkumbusha atubie. Kama wewe ulimuona mtu kafanya hivyo, mwambie atubie haraka sana, kwa sababu katika nchi yetu hatuna utaratibu wa kumtia bakora, kumponda mawe na kadhalika, itakuwa zahma bil qarabis. Kwa hiyo atubie na ajutie lile alilofanya. Swali namba 4 ambalo ndio litakuwa swali la mwisho. Sheikh pale Aziz, umerudi tena.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaikum salam.
Shehe, nilikuwa nina swali moja kuhusiana na Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alizikwa usiku na kwa nini alizikwa na watu wachache
Rudia.
wakati ni mtoto wa kiongozi mkubwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Swali lake limekaa hivi, anauliza kwa nini Fatima binta Rasulillah au alivyozoeleka anaitwa Fatima Zahra, kwa nini alizikwa usiku na kwa nini alizikwa na watu wachache? Hakadha auswa, hivyo ndivyo alivyotoa ye mwenyewe usia kwa mumewe Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, kwamba bwana, mimi nikifa naomba wewe ndio unioshe. Hakuanzia kwenye kuzika tu, wasia wake ulianzia kwa mumewe, alimwambia wewe ndio unioshe kwa sababu wewe ni mtu sahihi sana. Halafu utakaponitia sanda, naomba wewe uniswalie, naomba wewe unizike na unizike usiku. Huo ni wasia aliotoa yeye Fatima binta Rasulillah. Nimekuongezea na jambo la kuosha tofauti na jambo la kuzika usiku. Labda kama kuna ziada Sheikh Abu Jadal katika hili.
Hapana, sina
Hana ziada. Inshallah. Sheikh, kuna swali
la mwisho.
Sheikh, umeuliza?
Nilikuwa nauliza swali nilielewa yule bwana, nilikuwa nauliza Waislamu
Ongeza sauti kidogo.
La mwisho hili.
Swali nilikuwa nauliza ni kwamba Waislamu wa sasa hivi hatuna mapenzi kama walivyokuwa masahaba. Je, ile pepo ya Mwenyezi Mungu tutaipata?
Sheikh, swali tata. Labda kwa faida ya wote, anasema Waislamu wa sasa hatuna mapenzi kama walivyokuwa maswahaba ambao Mwenyezi Mungu aliwaita ruhamaa bainahum, wanahurumiana wao kwa wao, kisha wanaswali. Sasa sisi ile ruhamaa hakuna, alafu tunaswali. Sheikh Abu Jadal, hii pepo wataipata watu kweli kwa mfumo huu?
Na niseme tu kwamba alkamalu lillahi, ukamilifu huwa Ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi we kama binadamu ukafanya yote kusiwepo na mapungufu. Lazima kutakuwa kuna mapungufu kwa upande wako kama binadamu. Ukamilifu ni wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka mizani siku ya Kiyama kupima mema na maovu. Naye akasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Sasa unachotakiwa kukifanya wewe ni kujihesabu kabla ya kuhesabiwa. Hasibu kabla an tuhasabu, jihesabuni kabla ya kuhesabiwa. Wewe mwenyewe fanya tathmini, hivi nimezidisha sana kuwachukia ndugu zangu Waislamu na kuwatendea maovu, au upande wa kuwapenda ni mkubwa zaidi kuliko ule upande wa kuwachukia? Wewe mwenyewe jifanyie tathmini. Na ndivyo Allah anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi. Kwa hiyo tunatakiwa tujifanyie tathmini. Inawezekana kweli ukawa na mapungufu katika kuwatendea ihsani ndugu zako Waislamu na katika kuwapenda ndugu zako Waislamu, lakini mema yako yakawa ni mengi kuliko hayo, utaingia peponi shekhe, wala usiwe na shaka.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.